Wanafikiri watanipeleka ndani kimalamala. Wasahau sana. Wanacheza na mafia kama mimi. One man army. Mimi ni mtu nilitoroka Kodianga prison. Watu wawili watanishinda. Sasa wale wakora wawili walitupwa police station. Lakini juu mimi nilikuwa wanted na CID, ilibidi nisafirishwe mpaka ofisi za CID. Hapo ndio makosa iliingilia.
Buda, si utasimama tu hapo kidogo nichukue tu sigara. Sawa, kuna shida.
Makosa ya pili, unaona? Siku ya nyani kufa ikifika, miti yote uteleza tu.
Na uhakikishe ume central lock milango zote asijaribu kwenda pale.
Sawa.
Unaona mahali makosa ya tatu iko? Ati central lock. Na ako nje. Okay. Wewe. Si unajua kawaida sirudiangi maneno mara mbili. Endesha hii gari kabla nifungue kichwa kama box ya form 1.
I'm looking for my Johnny. Johnny leave me for Cynthia. I'm looking for my Johnny.
Sasa Kalekye.
Poa sana Makena. Kwani hujaenda job?
Leo niliomba ruhusa at least nitafute msichana wa kazi. Si unajua mwenda wazimu wangu aliyepa job.
Hata sijui mama na Truphena wanaishingi aje kwa nyumba moja. Wote ni visirani tupu. Ndio maana huyu mama hajawahi olewa. Nani ataoa mwanamke anatafuna miraa kama ngamia ya Moyale? Eh, hata nilikutana naye akienda. Akaniambia ameenda kuolewa.
Hata nilishindwa nani huyo ameboeka na maisha yake hivyo ameamua kuoa huyo mtu.
Wacha nikuchekeshe.
Ehe.
Hakuna kuolewa, Turu ameenda kuolewa.
Unamaanisha?
Turu alikuwa ameolewa kitambo. Hiyo wazimu yake ikafanya bwana amuhepe. Sasa juzi wamekutana na huyo ex wake tena.
Wapi?
Huku tu. Akajilazimisha kwa huyo jamaa. Jamaa akawaambia ni sawa, kuja tuendelee kuishi. Mpaka akamuonesha nyumba.
Usiniambie alimuonesha nyumba fake.
Nyumba ni yenyewe. Lakini alihakikisha amehama kabla Turu hajakuja.
Very good. Nakwambia akidanganywa rudi hapa, hata amini. Atakuwa anaosha mpaka nyasi, anazipaka mafuta na anazichana kama wivu. Ngoja alete hiyo kitambi yake hapa. Hapo sawa. Hata sitafuti msichana, najua hiyo kinyangarika itarudi hapa hapa. Told you.
Bwana asifiwe sana. Hapo hakuna ujanja. Enyewe nilikojolea sahani. Lakini itabidi tu nirudi nijitetee. Otherwise nitakula kokoto.
Huyu msichana ako serious.
Yaani after hiyo madharau yote alinifanyia, anarudi hapa kama hakuna kitu amefanya.
Huyu hakuangi normal.
Leo wacha atanitambua.
Madam, leo ulikuwa unataka tupike nini?
Njugush, asante kwa kunipatia presi ya kulala.
Ah, haina shida. By the way, pole kwa sababu ya kuguni. Hizo vitu zina madharau sana. Hazijawahi ni kura. Hiyo si ni racism.
Usijali sweetie, afadhali kuguni kuliko kukosa presi ya kulala.
Sema kuaibishwa. Mtu ukiwa peke yako hakuna viroboto ama kuguni. Wacha mgeni anitembelee jana. Kuguni inatoshana na mede. Mbili zikikunyonya damu macho inakuwa yellow kama mapera. Sababu ya kumaliza damu. By the way, Baba Boy ameasha simu.
Imagine bado, hata nashtuka. Kwani walimpeleka wapi?
Ah, usijali, atatokea tu.
Ama Awiti alimfanyia kitu baya?
We, usiseme hivyo. Lakini pia Baba Boy sio mchache. Kabla akubali kufanyiwa kudhulumiwa, atakuwa amefanya tai chi na mataikudo na matai zingine mingi. Hai, bebes. Kwani kauji kamekuharibikia?
By the way, sijui nini baya, nimekuwa nikisikia hivi tangu jana. Sasa hizi ni ovyo gani? Mtu anajitolea kununulia kauji kameganda alafu kaugonjwa kanajitokezea. Aki I hope ataona ni kama ni madharau.
Kwani hawa wakora walikupatia nini?
Si hao, hata hizo madodo zao sikukula.
Na ni nini?
Haki sijui.
Hai, ama tuende kwa dispensary tukaangaliwe. Pengine ni tumalaria tunaanza polepole.
Hakuna haja, nitasikia tu poa.
Ai, wacha nitafute mtu wa mkokoteni.
Hakuna haja, tutatembea tu.
Uko sure?
Niko sure.
Sawa, twende.
Park gari hapa kando, park hii side kando.
Sawa sawa sawa.
Nikuulize, hizi ni mahali mzuri ya usingizi?
Ati nini?
Niaje madhe?
Poa.
Kuna kisu?
Eh. Hii hapa.
Hapo ndio Bruce Lee umenifikisha. Lakini kanjasi ndio kananisumbua. Hapa itabidi nitafute ujanja hapa kwa mama mboga nione kama nitapata bufeti ya matunda angalau nishikilie tumbo. Ukijaribu ujinga nitasukuma hiki kiswadi kwa maini, umesikia? Sasa nataka usmile ni kama sisi ni marafiki sana. Very good. Eka hizo matunda zote hapo ndani ya paper bag. Habari ya watoto?
Wako salama, hawana neno.
Nitawasalimia.
Eh.
Sasa nataka unisindikize hadi pale mbele.
Ningependa lakini hakuna, twende.
Lakini nini? Kimbia mbio na usijaribu kuangalia nyuma. Kimbia! Sawa.
Naona dalili ya ndamu hapa. Acha mimi nijitoe.
Wacha nikuulize, wewe huvuta bangi?
Hata sijaiona bangi maisha yangu yote.
Na ni nini kusumbua?
Hakuna.
Umerudi kufanya nini?
Sikuwa nimeenda.
Eti huko umeenda, ukitoka hapa na mabagi ni kwa duka uliko unaenda?
Nilikuwa tunafanya trial ya ile siku nitaenda.
Ah, alafu?
At least nikaona hiyo idea si mzuri. Kwa hivyo nimeamua sitaitoka hapa tena.
Ah, hivi ndio umeona.
Na nikathibitisha.
Okay.
Ndio madam.
Sasa wacha hata mimi nikuthibitishie kitu. Enda utoe hizo takataka zako huko na uende kabisa. Sitaki kukuona hapa tena.
Ati nini?
Eh, umesikia kile nimesema?
Hapa mana madam, la khole ndio tawe. Nairobi no mana ni hongo madam. Sene khachachire no khabe mirimo. Madam na vetu tumetoka mbali na wewe unaweza nifanya hivi madam.
Kalekye. Kalekye. Kumbe tamu sinaitananga.
Ni kibahati tu. Habari yako?
Niko sawa. Funga macho nikuoneshe, niko na ka surprise.
Surprise gani?
Funga macho nitakuonesha. Raundi sitaki mchezo, ni kutandika mtu na mapenzi mpaka anajikuna. Hapa vile nimeona, chelewa chelewa utapata mkamba si wako handi. Eish.
Akisi nilikuwa nimemisutu tunjaro. Hata samwambia mtu wake ako area. Wacha turua mpate hapa ndo ajue serikali iko na wenyewe. Hii ni moto kama juu ya Kathonzweni.
Sasa fungua.
Wow. Wow.
Hii ni ya kuambia I'm very sorry.